My name is Lwidiko Edward, a medical doctor and a PhD scientist.
Jina langu ni Lwidiko Edward, daktari wa tiba na mhitimu wa shahada ya uzamifu kwenye sayansi.
I'm the co-founder of Project Inspire, and we aspire to build the first Disneyland for science in Africa.
Mimi ndimi mwanzilishi mwenza wa kampuni ya INSPIRE na tunalenga kujenga mradi wa kwanza kama Disneyland katika sayansi barani Afrika.
I was born in Tanzania, in Dar es Salaam, actually, and we had a very beautiful growing environment with my siblings.
Nilizaliwa Dar es Salaam, Tanzania. Tulikuwa na mazingira mazuri ya makuzi pamoja na ndugu zangu.
When I finished my first degree in medicine, I was thinking I need to get out of this country and get more exposure, apart from just seeing the things in TV.
Nilipohitimu shahada yangu ya kwanza katika udaktari, nilifikiria kuondoka nchi niweze kuona mengi zaidi ya yale nilikuwa nikiona tu kwenye runinga.
And applied for a scholarship directly from MD to go do a PhD at Uppsala University in Sweden.
Nikatuma ombi la msaada wa masomo kusoma katika chuo kikuu cha Uppsala, Sweden.
So I spent 5 years of my life.
Nikawa kule kwa miaka 5.
When I left the country to Sweden, I was interested to see what life has to offer.
Nilipokuwa nikiondoka nyumbani kuelekea Sweden, nilikuwa na hamu tele kuona jinsi maisha yatakavyokuwa.
I had thought of staying, but before I left, I had already started Project Inspire.
Nilitaka kuishi Sweden, lakini nilikuwa nimeshaanza mradi INSPIRE ambao kwa hakika ulinipa msukumo mkubwa kurudi nyumbani.
And that is one thing that really, really was driving me to come back.
Nikajiambia naenda ugenini kukusanya maarifa zaidi ili nikirudi nitakuwa na umuhimu.
I said, okay, I'm going outside to gather as much as I can so that when I come back, I'm as useful as I can be. The question of the importance of science, technology, mathematics, and STEM in African context is that science, technology, engineering, math is the one that has progressed humanity so far.
Swala muhimu la sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati katika muktadha wa Afrika ni kwamba sekta hizo ndizo zimechangia pakubwa katika ustawi wa binadamu hadi sasa, na bara la Afrika lina nafasi nyingi za kuwahi ili kupiga hatua mbele sawa na nchi nyingine.
And Africa as a continent has a lot of opportunities to capture and leapfrog to success that other countries have. I've been Tanzanian born, raised, and educated at least to my first degree in medicine.
Nimezaliwa, nimekulia na kusomea Tanzania hadi nilipopata shahada yangu ya kwanza.
And I've gone to public schools and I've gone to private schools. So I have a good taste of both worlds.
Nilienda shule za umma na vile vile za binafsi.
And being in the diaspora opened up my mind in terms of
Kwa hivyo ninafahamu pande zote za maisha. Maisha ugenini yalinifungua akili kwamba tunaweza kuwa bora zaidi.
it could be better. And then it became a personal mission to give this experience that I didn't get growing up in an academic situation to young people who need to have that.
Ikawa msukumo wangu binafsi kuwapa wengine maarifa haya ambayo sikupata nyumbani, hasa vijana. Kwangu hilo ni muhimu zaidi.
So to me, it's more personal. One of the major things that I learned is I did not know much about myself.
Jambo moja kubwa nililojifunza ni kwamba sikujijua vyema.
And this experience of coming back, changing environment, the job has really taught me much about what I can.
Kwa hivyo hii hatua ya kurudi nyumbani, kubadilisha mazingira na kazi tunayoifanya hakika yalinifunza kuhusu uwezo wangu.
In Project INSPIRE, we have three main major programs.
INSPIRE tuna programu tatu kubwa kwa watoto wanaoinukia kati ya miaka 3 hadi 14, kukusanya fikra au ubunifu wa watoto na kuzijumuisha katika mipango ya kisayansi.
One is for kids who are coming up 3 years to 14 years. The second main project is package these experiences that kids have in projects in science kits.
Na ya tatu ni kwa wanafunzi wa shule za sekondari.
And the third last project is with secondary school kids.
Kila mwaka tunaandaa kambi ya mafunzo nao.
And this is we do boot camps every year.
Tunawapa hali za kushughulikia, mfano mlipuko wa kipindupindu, kisha tunawauliza ni vipi watatumia sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kuleta suluhisho.
We throw them problems, let's say outbreak of cholera, how can you use science, technology, engineering, math to solve it? And they pull practical knowledge to make sure that what they learn makes sense.
Wanakuja na mawazo halisia kuhakikisha wanachojifunza yana maana.
My advice to other diaspora in other continents, Sweden,
Ushauri wangu kwa walioko Sweden au popote ughaibuni ni kwamba kuna nafasi kubwa ya ukuaji katika bara letu Afrika, na sisi ndio tunaweza kuwahi nafasi hizo.
there's a lot of room for growth and relevance in our continent. We are the only ones who can capture it.
Tunapaswa kufanya hivyo. Rudi nyumbani, tulijenge bara letu lipige hatua mbele.
We should do it. Come back and grow this continent, leapfrog.